Kuwa umeokoka, hauishi utakavyo na hufanyi upendavyo, unaishi atakavyo na unafanya pendavyo. Oh. Bado hujanielewa. Acha niongelee kwa upande huu pate kunielewa vizuri. Unapokuwa umeokoka, hauishi utakavyo wewe na haufanyi upendavyo wewe. Unapokuwa umeokoka, unaishi atakavyo yeye na unafanya apendavyo yeye. Meaning what? Kwamba kabla hatujaishi lazima turudi kwa Kristo. Anataka tuishije? Anasema uwe dhabihu iliyo hai. Bwana Yesu sana. Lakini pia ufanye nini? Uyafanye mapenzi yangu. Kwa unapokuwa umeokoka, jua kwamba uko tayari kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kama Mungu leo angesema kwamba Patrick, kale kanyumba ulikojenga hama pale pajengwe kanisa, chapu sana na hama haraka sana. Amen. Maana hata uking'ang'ania bado utakufa tu, kuna siku utaiacha. Yaani nitoe kitu changu. Wewe ni cha kwako ama umepewa kwa muda kama wakili? Amen. Kuna watu wakati tunajisahau. Shati yangu, simu yangu, spika zangu, kanisa langu, nini changu, kile changu. Unaelewa unazungumza nini? Maisha yenyewe ulionayo si yako, ni ya kuazimwa hayo. Mwenye naye anaweza kayataka muda wote. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Tunaweza kuwa tunaongea hapa, mwenye maisha yake kayataka. Hata ungekimbilia India, utarudishwa kutoka India kwenye jeneza. Ukuheshimu sana. Kama una heshima atakurudisha kwenye viroba. Tena atakupakia gari kwenye ndege, kwenye chumba cha mizigo. Ile first class haitakuwepo. Ile sijui economy haitakuwepo. Muda huo hujiamulii wala hutaki unachotaka kufanya. Na ukifika airport, kama ulikuwa umekimbilia India, utarudi airport unanyanyuliwa na four wheel. Na kijana uliyemdharau kwamba hana elimu ataendesha kile kidude kitakuja kunyanyua jeneza, chui, anasema tupilia huko mbali. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa umeokoka, hauishi utakavyo na hufanyi upendavyo, unaishi atakavyo na unafanya pendavyo. Oh. Bado hujanielewa. Acha niongelee kwa upande huu pate kunielewa vizuri. Unapokuwa umeokoka,